Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Edmund Mndolwa amemwagiza Mkuu wa Wilaya ya Mwanga kutafuta eneo kwa ajili ya upanuzi wa shule ya Sekondari Mwanga ambayo inamilikiwa na jumuiya hiyo. Dr. Mndolwa ametoa agizo hilo wakati wa mahafali ya 10 ya kidato cha 6 katika shule hiyo, ambapo amesema shule hiyo ni mali ya Chama cha Mapinduzi na serikali ni ya chama hicho, hivyo hawezi kukosa ardhi.
Kuwa changamoto tatu za haraka haraka. Changamoto ya ardhi. Changamoto ya ardhi. Hii ni shule ya Chama cha Mapinduzi, shule ya Jumuiya ya Wazazi. Serikali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa na watoto wetu hawa ni watoto wa wananchi wetu wanaotupigia kura. Kwa nini tukose ardhi? Namwagiza DC wa Mwanga atutafutie ardhi, na kama hataki kutafuta ardhi kwa kuwapatia shule ya Mwanga, muniambie mapema, kwa sababu najua pa kumfinyia ni wapi. Namwagiza atoe ardhi, vijana wetu wapate nafasi ya kuweza kupata mazoezi kama shule nyingine. Ardhi ni yetu, ardhi ni ya serikali, ni ya serikali yetu. Kwa nini msipate ardhi?
Aidha, Dr. Mndolwa amesisitiza kuwa hawako tayari kuuza shule zinazomilikiwa na jumuiya hiyo na kwamba wataendelea kuziboresha licha ya kuwepo kwa changamoto za kiutawala.
Polisi yetu sisi sio kuuza shule. Hatutauza shule tena. Toka niingie, huu ni mwaka wa pili sasa, hatujauza shule, hatutauza shule, na kama kuna shule zilizouzwa ambazo zinataka kurudishwa, tutakuwa pamoja na wazazi wanaotaka kuzirudisha. Najua kuna kesi moja katika wilaya hii, hiyo kesi iko mahakamani, hatuwezi kuiingilia, lakini nataka wazazi mjue na wafadhili wote mjue kuwa hatuuzi shule tena. We are not going to sell school again. Wanafunzi mpo? Hii ni shule yenu. Hizi ni shule zenu, hatutaziuza, tutaziboresha. Lakini kunaweza kuwa na tuna changamoto za kiutawala, gharama nyingi za kuendesha shule, mishahara midogo ya walimu. Tutajipanga vizuri, tuunganishe shule na tuziunganishe zile zinazobaki, sio kuzifuta au kuziuza, kuzibadilisha matumizi.
Akizungumza, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, Erastus Sima, amesema jumuiya hiyo ina shule zaidi ya 50 nchini, ambapo baadhi yake hazina maendeleo mazuri kutokana na ubovu wa wakuu wa shule na bodi zao za shule.
Shule zetu hizi zina maendeleo mazuri, zingine zimekuwa hazina maendeleo mazuri. Nyingi ambazo hazina maendeleo mazuri ni ubovu wa wakuu wetu wa shule na bodi zao za shule. Wamekuwa wakijiamulia mambo yao wenyewe bila yale ambayo sisi tumewaagiza. Mtu anajiamulia mwenyewe kufanya jambo ambalo halipo kwenye utaratibu. Anapanga ada mwenyewe, anakusanya mwenyewe ada, lakini hata yale matumizi anakuwa hayazingatii taratibu za kanuni za fedha tulizo nazo. Sisi tuna kanuni za fedha za Chama cha Mapinduzi kwa kanuni ya fedha ya mwaka 2018. Sasa wengi wamekuwa wakijiamulia wanaoyataka wao bila kufuata taratibu. Wanajipangia mishahara mikubwa zaidi ya uwezo wa shule. Kibaya zaidi, hawapeleki makato mbalimbali NSSF, TRA. Kwa hiyo shule zinakuwa zina madeni makubwa ukilinganisha na uwezo wa shule. Hayo madeni wakiweka vile wakiondoka, yanabaki madeni ya jumuiya ya wazazi makao makuu, yani sisi wenye shule. Sasa limekuwa tatizo kubwa sana. Jambo lingine baya zaidi, bodi zetu za shule wanalolifanya, wana uwezo wa kuajiri, kwa maana ya kuajiri walimu wengine wote katika shule zetu. Sasa wanawaajiri watu wengine wasio na sifa, lakini pia na taratibu za uendeshaji wa shule zinakuwa sio nzuri wakati mwingine. Ndio maana baadhi ya shule zetu zinakuwa ni mbovu kwa sababu ya uongozi mbovu wa wakuu wa shule, lakini pia uongozi mbovu wa bodi.
Awali akitoa taarifa ya shule, mkuu wa shule hiyo Mena Kengera amesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ardhi ya upanuzi kwa maendeleo ya baadaye ya shule pamoja na ukosefu wa maktaba.
Ukubwa wa eneo la shule ni ekari 3 tu. Changamoto hii inasababisha kukosekana kwa huduma muhimu hapa shuleni kama vile viwanja vya michezo, jambo linalotulazimu kuomba mara kwa mara kutumia kiwanja cha halmashauri kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu. Changamoto hii pia inakwamisha upanuzi wa shule kwa ajili ya maendeleo endelevu. Ndugu mgeni rasmi, napenda ieleweke kuwa chanzo kikubwa cha mapato ya shule yetu ni karo ya shule ambayo pia hailipwi kwa wakati, na hata wakati mwingine mwanafunzi humaliza shule na kuacha madeni. Changamoto hii sio kwamba tu inakwamisha uendeshaji wa shule, bali pia inamfanya mwanafunzi kukosa masomo pale anaporudishwa nyumbani mara kwa mara ili kufuatia pesa kwa ajili ya ada.
Kitendo hiki kinafanya mwanafunzi kukosa baadhi ya vipindi vya darasani na matokeo yake ni kuwa na ufaulu duni. Nitumie fursa hii kuwahimiza wazazi kulipa ada kwa wakati ili shule iweze kutoa huduma bora kwa wanafunzi na pia kuepuka athari ya watoto wao kukosa masomo pale wanapopaswa kurudi nyumbani.